Namshukuru sana Mungu kwa kunipa hii nafasi ya kusimama madhabahuni pake. Najua ni kwa sababu ya neema ya Mungu, sio kwamba nafaa sana. Lakini pia namshukuru sana mbeba maono kwa kuniamini na kunipa hii nafasi ya kusimama madhabahuni pake. Najua ni kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo ameiachilia kupitia mtumishi wake. Lakini pia napenda nikupongeze wewe ambaye umeacha vyote umekuja kumfuata Mungu. Mungu hawezi kukuacha kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku kuna kitu kipya ambacho Mungu anatengeneza kwenye maisha yako. As long tunamwabudu Mungu wa kweli, kuna vitu vinaumbika. Kuna siku moja utabeba shuhuda ya machozi ya furaha. Naamini kumepanda kwa muda mrefu na testimony yako inakaribia. Mungu awabariki sana na karibuni sana. Leo tutakuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza neno. Naamini kupitia neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu siku ya leo, naamini kuna watu Mungu anaenda kuwavusha kwa kiwango kikubwa. Naamini kuna watu Mungu anaenda kuzungumza nao kwa namna tofauti. Naamini Mungu hajaizungumza na wewe kwa namna hii, kwa sababu nina uhakika Mungu ambaye namtumikia hajawahi ongopa, wala hajawahi sema uongo, wala hajawahi enda kinyume na agano lake. Naamini neno la Mungu litaingia ndani yako na litaenda kuwa halisi katika maisha yako. Na title au kichwa cha somo la leo inaitwa Unlock Your Inner Greatness. Unlock Your Inner Greatness. Namna ya kutoa nje uwezo wako wa ndani, au namna ya kutoa nje potential ambao Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho lazima ukifahamu. Mungu anapomuumba mwanadamu yoyote, ndani ya mtu huyo Mungu huwa anaweka potential. Sijui Kiswahili fasaha cha potential. Maana wengine fursa, wengine wanasema uwezo, lakini natamani nitumie neno potential, nadhani utanielewa. Mungu akimuumba mtu, kuna kitu anaweka ndani yake ambacho tunaita potential. Na hicho kitu ambacho Mungu anaweka ndani ya huyo mtu hakifanani na mtu mwingine yeyote duniani. Ndio maana watu wanaweza wakaiga kuwa kama wewe, lakini hawezi kuwa wewe. Kwa sababu potential yako sio copy, iko tofauti na watu wengine. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawajui nini Mungu ameweka ndani yao. Siku ukijua ni potential gani ambayo Mungu ameweka ndani yako, ndio siku ambayo Mungu ataanza kukutofautisha na watu wengine katika ulimwengu wa nyama. Kuna watu mlivyokuwa mnazaliwa mkiwa matumboni mwa mama zenu, Mungu aliweka potential ya biashara. Kuna wengine Mungu ameweka potential ya utumishi. Kuna wengine Mungu ameweka potential ya uongozi ndani yako. Maana yake Mungu akishaweka hiyo potential, kitu cha kwanza ambacho atakifanya, atahakikisha unajua ulichokibeba. Hicho ndo kitu cha kwanza. Ila kitu cha pili, potential iliyopo ndani yako inatakiwa kuleta watu wenye thamani katika maisha yako. Watu hawawezi wakaja bure. Lazima waone kitu cha tofauti ndani yako ili waje. Wasipoona kitu cha tofauti, watu hawawezi wakaja. Ndio maana Mungu amekutofautisha. Kama ni mtumishi, watumishi wapo wengi, lakini hamwezi mkafanana. Kila mtu ana cha kwake ambacho Mungu ameweka ndani yake. Ndio maana ni hatari sana kujifananisha na watu wengine, kwa sababu hauwezi ukafanana nao, kwa sababu wewe ni wa tofauti. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka, na hicho kitu Mungu akikiangalia dunia nzima hakuna mwenye hicho kitu kama wewe. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yeremia, neno la Mungu linasema Mungu alimtambua Yeremia kuwa nabii toka akiwa tumboni kwa mama yake. Na wewe kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, anakitambua hicho kitu toka ukiwa tumboni kwa mama yako. Na ukifanya nje ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, tegemea hauwezi kuona maendeleo, hauwezi kuona mafanikio, kwa sababu uko nje ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo leo Mungu anataka azungumze na mtu mmoja, na anataka aitoe hiyo potential ndani yako ianze kuonekanika duniani. Sisemi tu Arusha, nasema ianze kuonekanika duniani. Watu wakikuona waone thamani ulioibeba. Watu wakikuona waone utofauti wako wewe na watu wengine. Kuna watu mna potential kubwa lakini bado hazijafunguliwa kiroho. Leo Mungu anaenda kuzifungua. Ndio maana unaweza ukasoma neno la Mungu linasema Yesu ambaye ni Mungu katika mwili alivyofikisha miaka 30 ndio ilikuwa muda wake wa kuanza huduma, ilibidi aende kubatizwa na Yohana Mbatizaji. Na alivyobatizwa na Yohana Mbatizaji, neno la Mungu linasema mbingu zikamfunukia. Asemi ziliwafunukia, ilimfunukia Yesu. Kwa sababu ilifika season yake, na Yohana alivyoweka mkono juu ya Yesu, ile potential ya huduma ikaanza. Kuna watu leo itakuwa ni mwanzo wa safari yako kwa hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana unaweza kuona jinsi gani hiki kitu ni muhimu. Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu katika mwili ilibidi awekewe mkono na Yohana Mbatizaji ili ile potential iliyopo ndani yake itoke. Ndio maana baada ya kuwekewa mkono ndo akaanza kufanya huduma. Hakufanya huduma kabla. Ndio maana kuna wengi wenu mmejaribu kufanya vitu vingi haviendi kwa sababu hiyo potential bado haijawa unlocked. Lakini leo Mungu anataka aifungue hiyo potential. Na potential ikishafunguliwa inakujaga na kitu tunaita ongezeko, multiplication. Inakuja na multiplication. Kitu cha pili huwa inaleta watu potential. Inaleta watu wa kukuinua kwenye kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Watu hawaji bure. Lazima waone kitu cha tofauti ndivyo aje. Kwa nini mtu aje kuwekeza billions of money kwenye biashara yako aache mtu mwingine? Maana lazima aone potential iliyopo ndani yako ili huyo mtu aje. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kwa neno. Unaweza kufungua kitabu cha Yohana sura ya 6. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 10. Kama umefika sema amen. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 10.
Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 10. Nitasoma neno la Mungu kama ilivyoandikwa. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akajibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao.
Bwana Yesu asifiwe. Funga macho, tuomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, Roho wako Mtakatifu akatuongoze, akatusaidie, Akajifunue kama mwalimu kupitia hili neno. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Naomba unisomee kwanza mstari wa 5.
Mstari wa 5. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno la Mungu mistari ya nyuma, neno la Mungu linaeleza kuna sehemu mbalimbali Yesu alikuwa anapita. Na hizo sehemu alizokuwa anapita alikuwa anatenda ishara na miujiza. Na neno la Mungu linazungumza, linasema hao watu waliomfuata Yesu walimfuata kwa sababu ya ishara alizozifanya. Maana yake katika lile kundi kulikuwa kuna wagonjwa, na walitegemea wakifika mbele za Yesu lazima wataponywa. Kitu gani ambacho kiliwafanya hao watu waache vitu vyao vyote wamfuate Yesu? Ni kwa sababu aina ya utumishi ambao Yesu ulikuwa ndani yake. Ule utumishi ukasababisha mkutano mkuu ukaacha vitu vyote. Tena ukisoma vizuri, kuna watu hata wakaacha kula karibia siku mbili, wanamfuata tu Yesu kila anapoenda. Maana yake katika ulimwengu wa roho, ile potential ya utumishi iliyokuwa ndani ya Yesu ilihakikisha inawaattract wale watu. Wanaacha vitu vyao vyote, wanaamua kumfata Yesu. Nakumbuka kama ni msomaji mzuri wa neno la Mungu, utagundua walikuwepo watumishi wengi. Walikuwepo Mafarisayo, walikuwepo Masadukayo, walikuwepo walimu, wote wakaachwa, lakini mkutano mkuu ukaamua kumfata Yesu. Kwa sababu ndani ya Yesu kulikuwa kuna utumishi ambao ndani ya Israeli hakuna yoyote ambaye anao. Kwa hiyo Mungu akitaka kupeleke mbali, anaweka potential ndani yako. Na hiyo potential akishaweka ndani yako, kuna mkutano unatakiwa kukufata. Sio kwamba wanakufata bure, kuna vitu wameona ndani yako. Nakumbuka Mungu akitaka kukupa kitu chochote kile, atachokifanya majibu anaweka ndani ya watu. Huwa ashuki katika ulimwengu wa roho anasema wewe ndo mwanangu mpendwa, chukua huu mkate, chukua hii. Hapana. Anatengeneza mazingira ya watu kuona kilichopo ndani yako. Na wale watu wakiishaona ulichokibeba, wako tayari kuacha vyote kukufata. Kwa hiyo wale makutano wakawa wanamfuata Yesu kila anapoenda. Yesu akiamua ajifiche na wanafunzi wake, makutano wamefika. Na wewe kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Hao watu hawawezi wakaja mpaka hiyo potential iliyopo ndani yako ifunguliwe. Ikiisha funguliwa, wakianza kuona hiyo potential, kuna mkutano mkuu wa watu utaanza kuja kwenye maisha yako. Kuna wengine watatoka Marekani, watapanda ndege kwa ajili yako kuja kufata. Wengine watatoka China, watapanda ndege kwa ajili ya kufata. Wengine wataacha proposal za kufanya biashara na watu wengine wote, watasema tunataka tufanye biashara na wewe. Wengine wataacha kumpa mtaji mtu yoyote mwingine, watakuja kwako wakupe wewe mtaji, kwa sababu wakiangalia ndani yako hawaoni kitu cha kawaida. Wanaona potential ambayo Mungu kaweka ndani yako, na ile potential inapiga kelele. Kuna watu baada ya leo Mungu anaenda kunyanyua watu, Na hao watu wakija, watakuja wakiwa wamebeba majibu yako, kwa sababu kilichopo ndani yako ni kikubwa mno. Na kuna wengine mmejidharau, mnajiona ni watu wa kawaida. Ninataka nikwambie, ulichobeba hakuna yoyote duniani ambaye anacho kama cha kwako. Hakuna, hakuna. Watajaribu kukuiga lakini hawataweza. Watajaribu kufata nyao zako lakini hawataweza, kwa sababu Mungu alivyokuumba amekuumba mtu wa tofauti. Kwa hiyo kuna kitu cha kuanza kujifunza. Ukiwa na potential, kuna makundi matatu ya watu watakuja katika maisha yako. Unatakiwa uwatofautishe hawa watu na ujue namna ya kuishi nao. Kundi la kwanza ambalo litakuja, litakuja kwa sababu ya kupata vitu kwako. Wenyewe hawana mpango na wewe, wanataka tu wapate vitu ulivyo navyo. Watakuja kwa sababu ya nafasi ya kazi. Watakuja kwa sababu ya mali ulizonazo. Watakuja kwa sababu ya fedha ulizonazo. Unatakiwa kuwa makini sana na hili kundi la kwanza, kwa sababu hili kundi la kwanza ni kundi ambalo linakuja, vitu vikiondoka nao wanaondoka. Ndio maana utagundua wengi wenu kuna kipindi mlikuwa mko vizuri sana, mkawa na marafiki wengi, na baada ya kushuka kwenye eneo fulani ukashangaa ghafla hao watu wameondoka, kwa sababu lile kundi lilikuwa na assignment moja, walikuja kufata ulichonacho ili wakichukue na kuondoka. Kuna kundi la pili, ili ni kundi ambalo Mungu mwenyewe analiandaa kwa ajili ya kukunyanyua na kukupeleka kwenye level nyingine. Ili kundi ndo unatakiwa kuliheshimu sana. Unatakiwa kuwa na macho ya kuona ni nani ambaye Mungu ameweka majibu ndani yake kwa ajili yako. Ndio maana kuna wengine walikuja watu ambao wamebeba majibu ya Mungu, ukawapusha wakaondoka, na maisha yako yakakwama kwenye hilo eneo. Tunatakiwa kuwa na jicho la tofauti. Mtu yoyote ambaye amebeba majibu yako atakavyokuja karibu na wewe, hakikisha unapata yale majibu kabla huyo mtu hajaondoka, kwa sababu hao watu wakija wanakuja kwa muda maalum ambao Mungu ameupanga. Ukichelewa kuchukua yale majibu ambayo Mungu ameweka ndani ya hao watu, hao watu ghafla wanaondoka na hawarudi tena. Kuna watu Mungu atawaleta kwa ajili ya kukupa connection. Unashangaa ulikuwa unatafuta tenda miaka mingi, mtu anakuja unapata tenda, anakwambia unaweza kupata tenda kwa namna hii. Unashangaa ulikuwa una struggle kwenye eneo la mtaji, mtu anakuja anakwambia nataka niweke bilioni 300 kwenye biashara yako. Hao watu unatakiwa kuwaheshimu sana. Na hao watu wamegawanyika makundi mawili ambao Mungu anaweka majibu ndani yao kwa ajili yako. Kundi la kwanza ni viongozi wa kiroho. Ni watu ambao Mungu amewakusudia kukuvusha wewe kwenye eneo la kiroho. Usipoheshimu hao watu, usipoona nafasi yao, kuna vitu vya kiroho ambavyo vinatakiwa kupeleka kwenye dimension nyingine, hauwezi ukaenda kwenye hiyo dimension. Kuna mtumishi wa Mungu anatakiwa tu kutamka milango yako ifunguliwe, na milango inafunguliwa katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni kanuni ambayo Mungu ameiweka ambayo unatakiwa uifahamu. Ndio maana Elisha alimhitaji sana Eliya ili aweze kupokea lile vazi kwa ajili ya kazi iliyopo mbele yake. Yehu alimhitaji sana Elisha ili aweze kumshinda Yezebel. Ndio maana kuna wengine vita mmevishindwa kwa sababu haujaona thamani ya kiongozi wa kiroho ambaye Mungu amemweka kwa ajili yako. Na kumbuka, Mungu akitaka achilie chochote, anaenda anaangalia kwenye moyo wako. Huyo kiongozi wa kiroho ana nafasi gani ndani yako? Kama ana nafasi yoyote, hakuna chochote ambacho unaweza kupokea kutoka kwake. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha baraka zozote ambazo Mungu anazipitisha kupitia huyo kuhani, hakikisha unazipokea.
Hakikisha unatambua nafasi ya huyo mtu. Lakini kwenye hilo hilo kundi la pili ambalo Mungu anaweka majibu ndani ya watu, kuna watu ambao wanaletwa kwa ajili ya kukuvusha kwenye eneo la uchumi. Hao watu wamebeba majibu kwenye eneo la uchumi. Vitu ambavyo umevitafuta kwa miaka mingi unaweza ukavipata ndani ya siku moja. Kwa sababu chochote ambacho unakitafuta hapa duniani kipo mikononi mwa watu. Na hao watu wakati mwingine sio rahisi kuonekana kwa macho ya nyama. Anaweza akaja amevaa mavazi ya singa, anaweza akaja anakula asali na nzige, lakini kumbe ndio Yohana Mbatizaji ambaye Mungu kamwagiza kwa ajili yako. Yesu alivyoangalia akasema, hata kama anavaa mavazi ya singa ya ngamia, hata kama anakula asali na nzige, lakini ninajua huyu mtu ana majibu yangu amebeba. Siwezi nikaondoka mpaka huyu mtu aniwekee mkono. Kwa hiyo watu ambao Mungu anawaleta wakuvushe kwenye eneo la uchumi, kitu cha kwanza ambacho Mungu anakifanya, anahakikisha wanabeba sauti. Hawa watu wanakuwa people of influence. Hawawi watu wa kawaida, ni watu wenye nguvu katika nchi, ni watu wenye nguvu duniani. Wanatakiwa kulitaja tu jina lako na jina lako lipate kibali Ikulu. Wanatakiwa kupropose jina lako na jina lako upate tenda. Wanatakiwa kupropose jina lako lipite kwenye interview. Hawa tunaita people of influence. Kama ni msomaji mzuri wa neno la Mungu utagundua kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ebed Meleki. Huyu Ebed Meleki alimsaidia sana mtumishi wa Mungu Yeremia. Kuna kipindi Yeremia walimchukua wakamweka kwenye kisima. Na kile kisima nilipokuwa nasoma kilikuwa kina urefu wa futi 14. Na ndani yake kilikuwa kina matope. Kwa hiyo Yeremia alipoingizwa katika kile kisima akabakia shingo tu. Nakumbuka Mungu amemuita amesema ni nabii wa mataifa, lakini kapelekwa kwenye kisima. Inamaanisha kupelekwa kwako kwenye kisima sio mwisho wako. Mungu akikupa maono anatafuta namna ya kukutoa kwenye hicho kisima alichokuweka. Likaja wazo ndani ya Ebed-Meleki, akaenda mbele ya mfalme Sedekia akasema kuna mtumishi wa Mungu amemweka kwenye kisima. Yule mtumishi wa Mungu atakufa, anatakiwa atolewe. Neno la Mungu linasema mfalme Sedekia akatoa watu 30 waende kumtoa Yeremia kwenye kile kisima. Maana yake Ebed-Meleki alikuwa ni mtu ambaye amebeba sauti ndani ya nchi. Anaweza akalitaja jina la mtu mbele ya mfalme na yule mfalme akafanya maamuzi juu ya yule mtu. Unatakiwa kuwa makini sana na hao watu wakija katika maisha yako. Usiwaache hao watu waondoke bure. Unatakiwa umwambie Mungu akufungue macho waone. Kama ndivyo kwambia wengine wanakuja wamevaa singa za ngamia. Kuna mtu mmoja kuna kipindi alikuja kanisani akasema, bwana, nataka nionane na mtumishi, nataka appointment. Kaambia nani appointment inatakiwa ufanye hivi na hivi, tukamwakiza utaratibu. Lakini ule mtu akawa na insist. Yule mtu alivyopata nafasi ya kuonana na mtumishi, ukimwangalia muonekano wake na sadaka aliyotoa unaweza ukashangaa. Yaani mabunda, begi limejaa. Kwa wengine kwa macho ya nyama sio rahisi kuwatambua, lakini kwa macho ya rohoni ukimwangalia unaona huyu amebeba majibu yangu. Na hivi ninavyozungumza, baada ya somo la leo kuna watu wataanza kuja. Kuna watu walikuwa hawaoni thamani yako, lakini baada ya somo ya leo utashangaa watu wanaanza kuja. Kwa sababu ili unyanyuke, you need people. You need people of influence. Bila hao watu hauwezi ukafika popote. Kundi la tatu la watu ambao wanakuja mbele zako baada ya potential kuonekana ni watu ambao wanaletwa na nguvu za giza. Hili ndo kundi baya sana. Nguvu za giza wakitaka umwangushe mtu, wanahakikisha wanatumia watu. Kwa hiyo wanatengeneza watu alafu wanahakikisha wanawaleta kwenye cycle yako. Na hao watu wanakuwa na assignment moja, kuhakikisha wanakuangusha.
kwenye hiyo potential uliyoibeba. Ndio maana katika ulimwengu wa roho ukijiita tu prophet, kama Mungu hajakuita afu ukajiita prophet, kuna roho za nguvu za giza kazi yao ni kushughulika na maprofeti. Wanasema ngoja tuangalie. Tuangalie huu upako umo? Kama umo wanakutandika kweli kweli mpaka makamasi yanatoka. Kwa hiyo zipo hizo nguvu za giza. Ukijiita apostle, kuna nguvu za giza zinashughulika na maapostle tu. Nasema ngoja tuangalie, tumesikia mtu anasema apostle. Twende wangapi? Tuanze watatu wanne. Wanasema anza mmoja. Wanashangaa mmoja kakutandika. Njoo tutandike tu kwa hamna kitu. Wanatandika isivyo kawaida. Kuna nguvu za giza kazi yao ni kushughulika na mapasta. Ukisema tu mimi pasta, kama hauna mafuta, haujapakwa mafuta kwenye hilo eneo, kuna nguvu za giza kazi yao ni kushughulika na mapasta. Na wanahakikisha wanakuangusha kwenye hilo eneo. Wakiita, kama Mungu amekuita pasta, Mungu amekuita nabii, Mungu amekuita apostle, kuna cover ambayo Mungu anaiachilia juu yako. Na ndivyo ilivyo katika biashara. Kuna nguvu za giza kazi yao ni kushughulika na wafanyabiashara. Ndio maana ni hatari sana kufanya kitu ambacho hujaitiwa. Kwa sababu nguvu za giza watajinoma. Wanashangaa mbona hapa hamna cover? Wanaanza tu kukutandika. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini, unatakiwa kufanya kulingana na ulichokibeba. Kama Mungu amekuita kuwa kiongozi, kuna cover ambayo ataachilia juu yako. Kwa hiyo unatakiwa kuwaweka hao watu kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza ni watu wanaokuja kwa sababu ya vitu ulivyo navyo. Kundi la pili ni watu ambao Mungu anawaleta kwa ajili ya kukuinua. Kundi la tatu ni watu ambao wanaletwa na nguvu za giza. Kuna kitu cha pili cha kujifunza. Yesu alikuwa na utumishi ndani yake. Nakumbuka neno la Mungu, kama ni msomaji mzuri, hakuwa mtumishi peke yake, walikuwepo watumishi wengi. Lakini mkutano mkuu ukaacha watumishi wote ukaenda kumfuata Yesu. Mungu akiweka potential ndani yako, kitu ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa kujibrand. Kama Mungu akikwambia ameweka upako wa kimataifa kwenye eneo la biashara, hakikisha kwenye eneo lako la biashara unajibrand kimataifa. Kwa sababu watu watakapokuja wataletwa watu wa kimataifa, alafu watashangaa wanachokikuta hakuna. Hao watu hawawezi wakakaa. Kama ni mtumishi unaandika miracles and wonders, wanakuja wanakuta hamna hata miracle, wanaondoka. Unasema kuna nguvu za Roho Mtakatifu, watu wanakuja wanakuta hamna nguvu za Roho Mtakatifu, wanaondoka. Kwa hiyo hakikisha kwenye chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako lazima ujibrand. Na ukijibrand ina attract aina fulani ya watu. Kama unataka kuattract aina fulani ya watu, tafuta kujua hao watu wanavutiwa na vitu vya namna gani. Alafu jibrand kulingana na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wengine ninavyoongea kujibrand wanadhania lazima uwe na biashara kubwa sana. Kwenye hiyo hiyo ambayo unaifanya unaanza kwa udogo huo huo. Mimi hapa nilipofika Arusha, kuna mtu mmoja bwana nilitambulishwa anauza matunda. Yaani kila siku nachukua matunda kwake. Kwa sababu ukichukua matunda mnapata matunda mazuri isivyo kawaida. Watu wasema mbona mtumishi anapenda kula? Kula muhimu. Kula muhimu. Mkate unahitajika. Umeona? Kwa hiyo huyo mtu unaweka tu oda. Ukishaweka oda anakuandalia matunda, alafu anakuletea. Na ukitest yale matunda unashangaa yote yana quality nzuri. Maana yake amejibrand. Na ndipo kwa namuuliza akasema wateja wake wengi anawapata kupitia njia ya simu, anampigia tu anawapelekea matunda. Ashukuriwe mtumishi wa Mungu aliyenipa ile contact. Yupo hapa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yuko vizuri. Alinipa ile contact. Kwa hiyo Mungu akikuita kwenye eneo fulani unatakiwa ujibrand. Swali la kujiuliza, muulize mwenzako, wewe umejibrand kwenye kitu ambacho Mungu amekuitia? Kama target yako, usimuulize sana, ataenda kujibrand baada ya leo.
Atakasirika, usimuulize sana, ataenda kujibrand baada ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuita kwenye kuuza nguo za watu wa klasi ya juu, unatakiwa kuhakikisha unajibrand kulingana na ile klasi ya hao watu. Maana yake unatakiwa kusoma vitabu, unatakiwa kutafuta wale waliofanikiwa walifanyeje fanyeje. Ila ukienda kwenye hiyo biashara kama mtu ambaye ni blinded, mimi nakwambia watakuwa wanaliacha duka lako wanaenda maduka mengine. Na wala sio mizimu, na wala sio wachawi, utakemea tu bure. Wanaangalia brand. Ndio maana na sisi tunataka tuibrand kanisa la Mungu. Bwana Yesu, mbona msemi amen? Na sisi tunataka tulibrand. Tukisema pokea prosperity, mtu akiangalia kwenye madhabahu anaiona. Inamwambia welcome, welcome, welcome. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe saizi una assignment ya kwenda kujibrand kwenye hicho ambacho unafanya. Kwa hiyo watu wakiangalia ndani ya Yesu wanakiona kitu cha tofauti, tofauti na watumishi wengine. Wakienda wagonjwa wananyanyuka, wakienda viziwi wanasikia, wakienda vipofu wanaona, wakienda wafu wanafufuliwa. Kwa hiyo watu wakasema, hatujawahi ona upako wa namna hii. Wanasema hata staili yake ya kufundisha, anafundisha kama mtu mwenye mamlaka. Maana yake watumishi wengine walikuwa wanafundisha lakini wanaonekana ndani yao hawana mamlaka. Kwa hiyo hiyo ni assignment ambayo Mungu amekupa. Naomba unisomee mstari wa 5. Kuna watu Mungu anawapeleka sehemu.
Yohana 6 mstari wa 5. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hawa mkutano mkuu alipokuwa anakuja, Yesu kitu cha kwanza alichofanya akainua macho yake. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema lifted up his eyes. Akainua macho yake. Alivyoinua macho akawaona mkutano mkuu unakuja kwake. Kumbuka nimekwambia kuna watu ambao unatakiwa kuwaona kabla hawajafika. Kuna vitu ambavyo hauwezi kuviona katika maisha yako usiponyanyua macho yako. Ndio maana neno la Mungu linasema alivyoinua macho yake ndipo akaona. Maana yake asingeinua macho yake asingeweza kuona. Kuna watu kwenye vitu mnavyovifanya hamjafanikiwa kwa sababu hamuinui macho kabla ya kufanya hicho kitu. Nikikuuliza sasa hivi kuna hicho unachokifanya una plani ya miaka 20 ijayo, umeiandika kwenye document, utajua wengi wenu hawana. Hautakiwi kufocus na hiyo biashara ambayo saizi ina madeni. Hautakiwi kufocus na hiyo biashara ambayo saizi unadaiwa. Unatakiwa kuangalia hiyo biashara miaka 20 ijayo itakuwaje. 20 years to come. Unatakiwa kunyanyua macho yako uone itakuwaje. Na Mungu ni Mungu wa mipango. Unatakiwa kuandika vision plan. Na ukishaandika ile vision plan unaanza kuiombea. Muulize mwenzako, wewe una vision plan? Una plan ya maono yako? Utakuta hana document hata moja. Hata page moja hamna. Hata page moja hamna. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa mipango. Hawezi akaanza kushughulika na jambo lako akati wewe mwenyewe huna mipango. Unatakiwa unyanyue macho yako uone miaka 30 ijayo hicho unachokifanya kitakuwaje. Hautakiwi kufocus current. Hautakiwi kufocus present. Unatakiwa kufocus the future. Na Mungu atakachokifanya ataanza kushughulika na yale maono ambayo yako katika motion. Mungu anashughulika na maono ambayo tayari yameshaandaliwa na yapo ndani yako na unayaombea, anaanza kushughulika nayo. Kwa hiyo utagundua kuna wengi mnafanya vitu na haviendi na hauna plani hata mwezi mmoja. Wengine hata plani ya wiki hauna. Wengine plani hata siku moja hauna. Unatakiwa kuwa na plan ya mwaka mzima, ya miaka miwili, miaka mitano, miaka 10 ijayo. Unatakiwa kuona mbali. Na alivyoangalia ule mkutano wakati unakuja, kuna kitu akaona wanakihitaji. Akaona wote wana njaa. Na hii njaa wanaoipitia, Wanahitaji kupata mikate. Neno la Mungu alisemi popote kwamba walienda kumwambia tunahitaji mikate. Alivyoangalia akaona kuna kitu anakihitaji. Kulingana na njaa walionayo, kuna kitu anakihitaji. Wanahitaji mikate. Mtu wa Mungu, hautakiwi kulalamika kwa sababu ya changamoto ambazo unakutana nazo. Unatakiwa kubadilisha hizo changamoto kuwa solution. Unatakiwa kubadilisha hizo changamoto kuwa solution. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alivyoangalia akaona kuna shida, kuna njaa. Akaanza kutafuta namna ya kupata mikate. Changamoto iliyopo ndani ya kanisa, watu wengi wanalalamika juu ya changamoto wanazopitia, lakini hawaombi Mungu awape macho ya kubadilisha changamoto kuwa suluhisho. Hawaombi Mungu awape macho ya kubadilisha changamoto kuwa opportunity, kuwa fursa. Kwa hiyo Yesu alikuwa na macho, alikuwa anaweza kubadilisha changamoto kuwa fursa. Kuna mtu mmoja ambaye ni mwanzilishi wa kutengeneza toothpick. Alienda hotelini. Alipoenda hotelini akakuta watu wanachokonoa meno, wanahangaika kweli. Alipoona ile changamoto akasema, tena wewe mtu ni Mchina, akasema kuna kitu natakiwa nitengeneze. Alivyorudi kwao akatengeneza toothpick. Kwa hiyo kwenye kila changamoto kuna fursa. Kabla hujalalamika unatakiwa ujiombee sana macho yako. Ndio maana Hajiri alikuwa anapitia kwenye changamoto ya jangwa, lakini katikati ya jangwa kulikuwa kuna kisima. Katikati ya jangwa kulikuwa kuna kisima. Kuna hiyo changamoto unaopitia mpendwa, suluhisho ipo, opportunity ipo, fursa ipo. Sema tu ni macho yako bado hayajaona. Neno la Mungu linasema, alimwambia Filipo, tupate wapi mikate ili watu hao wapate kula? Anamuuliza Filipo. Anapomuuliza Filipo, kuna kitu ambacho Yesu anataka akione ndani ya Filipo. Nakumbuka Filipo ni mwanafunzi wake. Anataka apime imani iliyopo ndani ya Filipo. Anataka apime maono yaliyopo ndani ya Filipo. Kama anachokiona Yesu ndicho anachokiona Filipo. Maana neno la Mungu linasema alimuuliza hivyo ili kumjaribu, maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Ukisoma mstari wa 6 na wa 7, anasema alijua atakachokifanya. Kwa hiyo Mungu kabla ya kufanya kitu chochote, kitu cha kwanza ambacho atafanya, atajaribu kupima imani yako. Unaamini nini kuhusu Mungu? Mtagundua wengi wenu kuna vitu havitokei kwa sababu imani yako ina mashaka. Mungu kila akija akipima anaona bado. Kila akija akipima anaona bado. Anasema ngoja nimweke. Ngoja mwaka huu nimweke, labda mwakani imani yake itakuwa. Akija akipima anaona bado. Unalia tu kuhusu madeni. Yesu anasema madeni ni kitu gani? Wewe unalia tu kuhusu madeni. Au unashangaa unalia kuhusu kazi. Yesu anasema kazi ni kitu gani? Anashangaa hicho ambacho unalilia ni kidogo mno. Anachotaka kuangalia ndani yako kama kuna imani. Na huwezi ukapretend kwa sababu anaenda anaangalia ndani ya moyo wako. Tungekuwa tunaangalia balance ya imani, kuna watu wana 0.7. Au tuombe bank statement kwa malaika jamani. Zishuke hapa. Tuangalie imani za watu. Kuna mwingine anaamini kwamba kesho atakufa. Mimi jamani nakufa, hii ndoto ndio yote, mimi nakwenda mimi. Yesu anasema huyu bado. Mwingine anaamini utajiri ni bilioni 1. Akati Yesu anataka akupe matilioni. Anasema huyu bado, huyu bado, huyu bado. Mwingine unaamini unatakiwa ujenge nyumba ya chumba kimoja. Yesu anasema huyu mwanangu vipi? Ngoja nizuie labda hii hela, labda ataamini. Wewe bado unatafuta kujenga chumba kimoja. Siku utavoliona gorofa ndani yako ndo siku ambapo upako wa fedha utakuja juu yako. Kwa sababu Mungu wetu hataki tuanze vitu vidogo. Anataka tuwaze vitu vikubwa. Kwa hiyo akawa anamjaribu Filipo. Na kuna kingine anasema alijua mwenyewe atakalolitenda. Maana Yesu alikuwa anajua. Naomba nisomee mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda.
Sikiliza mtu wa Mungu. Maisha yako hakuna yoyote ambaye anafahamu juu ya maisha yako. Maisha yako ni fumbo ambalo Yesu amelifumba. Yeye mwenyewe ndiye anayejua nini atafanya juu ya maisha yako. Watu wakikuangalia wanaona huyu maisha yake ataishia kupanga kwa sababu ni fumbo. Watu wakikuangalia wanaona huyu maisha yake ataishia kutembea kwa miguu kwa sababu ni fumbo. Lakini Yesu akikuangalia anaona kuna gari ya ndoto yako inakuja. Yesu akikuangalia anaona kuna nyumba ya ndoto yako inakuja. Na anaiona karibu, haioni mbali. Kuna watu wengine amewaficha fumbo wasielewe atachokifanya katika maisha yako, kwa sababu anataka kujitwalia utukufu. Ndio maana wale wakina Martha wanalia Lazaro anaumwa, lakini Mungu akiangalia anaona ufufuo unaenda kufata. Magonjwa akampiga Lazaro mpaka anakufa. Wanalalamika, ungekuwepo hapa asingekufa. Lakini Mungu kumbe alikuwa anajua kuna utukufu ambao unakuja. Anachoenda kukifanya ni zaidi ya uponyaji, anaenda kufanya ufufuo. Kuna wengine maisha yako yamekuwa fumbo. Ndugu zako wamekudharau, rafiki zako wamekudharau, majirani wamekudharau, kwa sababu Mungu ameweka fumbo. Na wakati wa kuinuliwa kwako umefika, ni sasa. Hilo fumbo linaenda kufumbuliwa. Na likiisha fumbuliwa hilo fumbo, kuna wengine mtaamkiwa shikamoo hata kama wadogo. Shikamoo, shikamoo, shikamoo. Unajua unaweza kuwa unaendesha aina fulani ya gari hadi ukaamkiwa hata kama ni mdogo. Unashangaa unakuamkia mara mbili mbili. Kuna wengine mlikuwa mpigiwi simu, utashangaa ghafla unapigiwa simu kwa sababu fumbo lipo karibu kufumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama Roho Mtakatifu anazungumza na mtu mmoja. Kwa hiyo kila siku unapoamka kuwa na tumaini juu ya Yesu, kwa sababu maisha yako ni fumbo, yeye anajua atachokifanya. Naomba nisomee Filipo alijibu nini? Filipo alitoa boko kweli kweli. Alichojibu hapo.
Mstari wa 7, Filipo akajibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo kidogo tu.
Umeona? Kitu cha kwanza ambacho tunakiona kwa Filipo, alikuwa anaamini mikate haiwezi kupatikana bila fedha. Hicho ndo kitu ambacho tunakiona kwa Filipo. Alikuwa anajua njia pekee ya kupatikana mikate ni fedha. Na hichi ndo kitu ambacho ni changamoto ndani ya kanisa. Watu wengi wanatamani Yesu atende katika maisha yao, lakini wamemwekea Yesu limitation namna ya kutenda. Wanachagua njia wanazozijua wao. Hawamwachi Mungu awachagulie njia ambacho anachotaka kukifanya, ila wanamchagulia njia kama Filipo. Filipo anawaza ni fedha zinaweza zikaleta mikate. Kwa hiyo kuna potential ambayo ipo ndani yako ni kubwa sana, lakini kuna limitation, kuna mipaka umemwekea Yesu. Na akiangalia hiyo mipaka anashindwa kutenda kile ambacho anataka akifanye. Na kitu kingine ambacho tunakiona kwa Filipo, Filipo alikuwa anaamini ili hicho kitu kitendeke lazima muda mrefu uwepo kwa ajili ya hicho kitu kukamilika. Nikawa nasoma kwa nini Filipo alisema mikate dinari 200. Mikate dinari 200 ndo calculation aliyoifanya Filipo. Na ukiangalia kulingana na kazi za wana wa Israeli au kulingana na kazi za Wayahudi, ulikuwa unatakiwa ufanye kazi miezi 6 ili upate hiyo fedha. Kwa hiyo Filipo akiangalia anasema hata kama mtu akifanya kazi miezi 6, hiki kitu hakiwezekani. Mpendwa, kuna kitu napenda nikwambie. Kuna vitu ambavyo unaona vinaweza vikachukua muda mrefu kutimia, lakini mbele ya Yesu vinaweza vikafanyika ndani ya siku moja. Ndani ya Yesu vinaweza vikafanyika ndani ya siku moja. Ndani ya siku moja tunaweza tukaongea habari nyingine juu ya maisha yako.
Ndani ya siku moja unaweza ukabadilishwa kuwa mtu mwingine kabisa ndani ya siku moja. Kwa hiyo Filipo anashindwa kuelewa. Kwa hiyo Filipo alikuwa na limited vision. Alikuwa hana maono mapana, alikuwa na maono yaliyofungwa. Kwa hiyo ukitaka Yesu aanze kushughulika na maisha yako, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho, unatakiwa kuwa na open unlimited vision. Usimwekee mipaka. Mpe nafasi afanye kile ambacho anataka kukifanya. Wengine mnaanza kujenga nyumba, lakini mnaiona nyumba baada ya miaka 10 ijayo. Wengine mnaanza kununua gari, lakini gari unaiona baada ya miaka 20 ijayo. Unaiona wewe, sio Yesu. Yesu anaiona ndani ya siku moja. Kwa hiyo naambia kuna watu baada ya leo, huu upako utaenda kuvunja protocol. Kuna watu wataenda kufanya vitu vikubwa ndani ya muda mfupi. Kwa sababu Roho Mtakatifu anavyotupa neno, kuna watu ambao Mungu amekusudia kuvunja protocol za familia zao. Yamkini kwenye ukoo wenu watu wao wanatumia muda mrefu kupata vitu, lakini hautakuwa wewe ambao umekuja kwenye hili somo la leo. Kwa sababu leo kuna upako wa divine speed. Kuna upako wa kuvunja protocol. Zile protocol ambazo wazazi wako walishindwa, leo wewe unaenda kuvunja hizo protocol. Ile mipaka ambayo vizazi vilivyotangulia walishindwa, wewe unaenda kuvuka. Kwa sababu leo kuna upako wa kuvunja protocol. It's more than multiplication. Ni upako wa kuvunja protocol. Mimi nakwambia jirani yako bora uchukue contact yake mapema. Kwa sababu kesho unaweza tukaongea habari nyingine. Usimshangae, yaani kesho unaweza tukaongea habari nyingine. Sijui kama unaelewa Yesu anachokizungumza. Sijui kama unaelewa Yesu anachokizungumza. Kuna watu Roho Mtakatifu ananiambia niwaambie, haujachelewa, wakati wako umefika. Kuna watu unaona muda umekwenda, lakini nataka nikwambie hujachelewa, kwa sababu wakati wako umefika. Na hili somo la leo ni Roho Mtakatifu amekualika. Kuna upako wa kuvunja protocol anaotaka ufanye siku ya leo. Anataka aachilie juu yako mafuta ya kuvunja protocol. Kuna watu mlikuwa mnadharaulika kwenye familia walizotokea, lakini leo mnaenda kuvunja protocol. Watasema huyu amewezaje wezaje? Utawaambia sio mimi. Kuna siku moja niliingia katika kusanyiko la Yehova, alafu ukatokea upako wa kuvunja protocol. Kuna watu kuanzia leo hamtaendesha gari za bei rahisi. Kuna watu kuanzia leo hamtajenga nyumba za bei rahisi. Kuna watu kuanzia leo hamtanunua viwanja vya bei rahisi. Kuna watu kuanzia leo visa itajaa kwenye pasipoti yako. Sijui kama unakielewa Roho Mtakatifu anachozungumza. Kuna watu namna yenu ya kulipwa itabadilika, itaenda kwenye fedha za kigeni. Kuna watu itaenda kwenye euro, kuna watu itaenda kwenye dola, kuna watu itaenda kwenye pounds, kwa sababu kuna upako wa kuvunja protocol. Kuna watu kwenye akaunti zenu zitaenda kusoma digital ambazo hazijaisoma. Utashangaa ghafla zimesoma digital kama namba ya simu. Utashangaa unaanza kulia, hii. Watu wanasema unalia nini? Yesu kanitendea jamani. Sijui kama unaelewa Yesu anachokizungumza. Sijui unaelewa Mungu anachokiona ndani yako. Kuna watu mmekata tamaa, mmechoka, lakini nataka nikwambie, your season is come. Ili somo nilimuomba sana Mungu akaliachilia ndani yangu. Akasema kuna wanangu wamepoteza miaka mingi, na ndani yao nikiangalia ninaona potential ambazo zinahitajika duniani. Ndani yao nikiangalia naona potential ambazo zinahitajika Tanzania. Ninataka niwavushe hawa watu. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 8. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia,
Mwanafunzi wake mmoja Andrea. Soma nani mstari unaofuata.
yupo hapa mtoto yu na mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Ona sasa Andrea ambaye ndugu yake Simon Petro anakaribia, lakini kuna kitu mwishoni anakosea. Anasema yupo mtoto mmoja, na huyu mtoto nikimwangalia ana mikate 5 ya shairi na samaki wawili. Lakini nikiviangalia hivyo vitu naona ni vitu vya namna gani, havifai kwa hao watu, ni wengi mno. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna kitu unakifanya katika maisha yako unakiona kidogo, lakini sio kidogo kama unavyofikiri. Katika ulimwengu wa roho ni kitu kikubwa mno. Kuna watu yamkini mtaji ulionao ni mdogo mno, unasema huu mtaji utanifaa nini? Lakini Yesu akiangalia anasema huu mtaji unakwenda kufahamika ndani ya Tanzania, kwa sababu kazi ya kuongeza ni yeye. Ila kuna kigezo ambacho unatakiwa kuwa nacho. Unatakiwa kuwa na mikate mitano na samaki wawili. Hautakiwi kuwa mikono mitupu. Waliangalia kwenye ule mkutano, wakaangalia wakaona kuna mtu mmoja ana vigezo vya kupokea multiplication. Na walivyoangalia wakaona ni mtoto mmoja ambaye ana mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Na kumbuka hii mikate ya shairi walikuwa wanakula watu maskini, na hivi vipande vya samaki walikuwa wanakula watu maskini. Watu matajiri kwa Wayahudi walikuwa wanakula nyama. Kwa hiyo yule mtoto manake alitokea kwenye familia maskini, lakini Yesu akimwangalia anasema huyu ana vigezo vyote vya kupokea ongezeko. Mtu wa Mungu, Yesu anapokuja kufanya ongezeko katika maisha yako, haijalishi una kidogo kiasi gani, hicho hicho kidogo ndicho Yesu anakihitaji ili akuongeze. Kuna watu biashara mnazofanya ni ndogo mno, lakini kupitia hiyo hiyo biashara Yesu anaenda kukunyanyua. Yesu anaenda kufanya ongezeko kwa sababu unakidhi vigezo. Haijalishi familia unaotokea, haijalishi familia unaotokea na madeni, haijalishi familia uliotokea watu hawajaijenga, haijalishi familia uliotokea watu hawajainua magari, wewe utakuwa wa kwanza, kwa sababu hicho kidogo ulichonacho Yesu anataka kuongeze zaidi. Kuna upako wa multiplication. Kuna wengine ukiangalia mshahara ulionao ni mdogo mno, hauoni njia, lakini kupitia huo huo mshahara Yesu anaenda kukuongeza kwa sababu unakidhi vigezo ambavyo anavihitaji kwa ajili ya ongezeko. Kwa hiyo Andrea anatoa wazo zuri, lakini mbele anasema hivi vitu nikiviangalia naona kwa hao watu wengi haviwezi kutosha. Maana yake Andrea alikuwa hawezi kuona kama Yesu anavyoona. Yesu anaona ndani ya ule mtoto kuna ongezeko ambalo limebebwa. Yesu anaona ndani ya ule mtoto kuna mikate ya kulisha watu 5,000. Kuna mtu mmoja hivi saizi ninavyozungumza, vitu vyako ni karibia vinaharibika. Vitu vyako ni karibia vinaharibika. Na karibia vinafika mwishoni. Na ukiangalia kipato chako ni kidogo mno. Mimi nataka nikwambie leo hujaja kwa bahati mbaya. Kupitia hicho hicho kidogo ambacho unakifanya, kuna upako wa ongezeko ambao Mungu anaenda kuachilia juu yako. Utashangaa baada ya miezi 6 ni mtu mwingine tofauti. Watu watashangaa baada ya miezi 6 yule tuliyekuwa tunamuona anauza matunda ghafla anatembelea gari. Watashangaa kwa sababu kuna upako wa kuvunja protocol. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ambayo Mungu huwa anaitumia ili Mungu akuongeze kwenye hiyo potential ulionayo, anatamani asikukute mikono mitupu. Anatamani akukute na mikate mitano na samaki wawili. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 10. Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao.
Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu ana mikate mitano ya shairi na samaki wawili, alafu mkutano wa watu unaambiwa waketi wasubirie kile alichokibeba yule mtoto. Hey, can you imagine? Kwa hiyo hicho ulicho nacho japokuwa unakiona kidogo, lakini Yesu ameketisha nchi. Anasema subirieni, kuna mtu yupo anakuja. Ninataka nifanye ongezeko lisilo la kawaida. Hii nchi itaenda kumjua kwa sababu nchi inaenda kula mikate kupitia yeye.
Kuna watu hicho unachokifanya ni kidogo, lakini Yesu ameiketisha dunia, anasema subirini, kuna mtu anakuja. Ana mikate mitano, lakini kuna kitu ambacho nataka nikifanye. Nataka niongeze hii mikate kiasi kwamba dunia ile kupitia huyu mtu. Kwa hiyo kuna watu hicho ambacho unakifanya, kuna ukoo wako unakusubiri. Hicho ambacho unakifanya, kuna familia yako inakusubiri. Hicho ambacho unakifanya, kuna watu hapo nyuma yako. Kuna wengine japokuwa una kitu kidogo sana ambacho unakifanya, lakini Yesu akiangalia anaona kuna watu wanatakiwa kuajiriwa kupitia wewe. Yesu akiangalia anaona kuna project za kimataifa zinatakiwa kufanyika kupitia wewe. Mtu wa Mungu, wakati ndo sasa umefika. Kuna kitu Roho Mtakatifu akazungumza na mimi hadi nikashangaa. Kuna kitu Roho Mtakatifu akazungumza na mimi hadi nikashangaa. Nikashangaa sana. Nguvu ya ongezeko haiko katika mkate. Nguvu ya ongezeko iko katika mbegu ya ngano, ambayo hiyo mbegu ya ngano inasagwa, ikishasagwa inakuwa imekufa. Haiwezi ikazalisha tena. Haiwezi ikazalisha tena. Naomba unisikilize kwa makini. Mbegu ongezeko, nguvu ya ongezeko iko katika mbegu ya ngano. Ili mtu aongezeke anatakiwa kuipanda ile mbegu ili ngano ichipue. Lakini kuna kitu cha tofauti ambacho Yesu anakifanya. Hauwezi ukapanda unga, unga ukaota. Kwa hiyo kuna kitu Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kwamba mimi kwa sababu ndiye Mungu ambaye nimewaita, ninaweza kuweka uhai kwenye kitu ambacho hakina uhai. Mikate haina nguvu ya ongezeko, samaki waliokufa hawana nguvu ya ongezeko, lakini Yesu anasema mimi nina upako wa kuvunja protocol. Hata vile ambavyo vimekufa, I can bring them back to life. I can bring them back to life. Mkate hauwezi kutoa ongezeko, lakini kwa sababu ni Mungu ameshika hiyo mikate, anasema vile vilivyokufa under this anointing. Kuna watu vitu vyao vimekufa miaka mingi, lakini upo upako wa kuuisha hivyo vitu. Kama Yesu alivyofanya kuna ule mkutano, wakina Filipo hawajui kitu, wakina Andrea hawajui kitu, lakini Yesu akiangalia ile mikate anaona katika ule mauti ambayo ipo katika ile mikate kuna uzima upo katika ile mikate, kuna ongezeko ipo katika ile mikate. Sio kitu cha kawaida. Kuna watu uchumi wenu ni karibia umekufa, lakini Yesu anasema there is life. Kuna uhai kwenye huo uchumi. Huo uhai kwa macho yako hauoni, lakini Yesu anaona uhai ndani yako. Wewe japokuwa huoni, lakini yeye anaona. Na kitu atachokifanya siku ya leo, anaenda kuvileta vyote vilivyokufa, anaenda kuvileta kuwa hai. He's going to bring them back to life. Kuna watu hadi mlikata tamaa, mkasema vitu vyangu vimekufa, mimi nitafanyeje? Ukasema sioni njia, naona giza, nitafanyeje? Lakini Yesu anazungumza na wewe, anasema hiyo mikate inachotakiwa kufanya inatakiwa kufika mikononi mwake. Ikishafika mikononi mwake, kitu chochote ambacho kimekufa kikishafika mikononi mwa Yesu, mikononi mwa Yesu kuna uzima. Mikononi mwa Yesu kuna uzima. Hiyo kazi yamkini karibia inakaribia kufa, lakini leo imeingia mikononi mwa Yesu. Kuna uzima ambao unaenda kuingia kwenye hiyo kazi. Yamkini hiyo biashara inakaribia kufa, lakini kuna uzima ambao unaenda kuingia tena kwenye hiyo biashara. Yamkini hiyo promotion ilikuwa inakaribia kufa, kuna uzima ambao unaenda kuingia tena. Uzima ambao hujawahi uona. Anaenda kuvunja protocol. Samaki waliokufa, mikate ambayo haiwezi kuongezeka, lakini inapofika mikononi mwa Yesu inabeba ongezeko ndani yake. Sijui kama Roho Mtakatifu anazungumza na mtu. Mimi nakwambia kuna watu mlitafuta vitu kwa miaka 20, hamkuona matokeo. Hivyo vitu vimekufa. Lakini baada ya leo there is life. There is life. There is life. Kuna uzima ambao unaingia ndani yako. Na huu uzima utaanzia kwako. Ukishaanzia kwako, kwenye chochote ambacho utakuwa unatia mikono kinakuwa na uzima pia. Kama ilivyokuwa kwa Yesu, alivyoweka mikono kwenye ile mikate ikapata uzima, na wewe utavoenda kuweka mikono kwenye chochote kile, kutakuwa kuna uzima tena.
Mataska pakata brakatuska. Sijui kama unakielewa Roho Mtakatifu anachokizungumza. Mimi nakwambia kuna watu baada ya leo destiny zinaenda kubadilika. Destiny zinaenda kubadilika. Lakini kuna kanuni anatufundisha. Anasema ili kitu chochote kiwe permanent, kinatakiwa kwanza kiende kwenye mikono ya Yesu. Ili kitu chochote kiwe permanent, unatakiwa uconnect na ufalme wa Mungu. Kuna watu wengi vitu vyenu vimekufa kwa sababu Mungu akiangalia haoni connection kati ya Mungu na hicho unachokifanya. Na njia pekee ya kuconnect chochote na upako wa Mungu ni kupanda mbegu ya sadaka. Kuna watu hamna security, hamna ulinzi kwa hicho unachokifanya kwa sababu Yesu hajahusika. Chochote ili multiplication ifanyike kinahitaji kiingie kwenye mikono ya Yesu. Kikiingia kwenye mikono ya Yesu, kuna ulinzi, kuna cover ambayo Mungu anaiachilia. Ndio maana utagundua vitu vingi ambavyo hukuvipandia mbegu, ambavyo hukuvitolea sadaka, vimekuja na kuondoka. Kwa sababu ulinzi wa Yesu haupo. Ulinzi wa Yesu haupo. Na nguvu za giza zinachofanya zinakuaminisha kwamba kutoa sadaka sio lazima. Lakini Yesu akiangalia anaona hakuna connection kati ya unachokifanya na yeye. Ndio maana neno la Mungu linasema msijiwekee hazina zenu duniani ambapo nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina yenu mbinguni ambapo hakuna kinachoharibika wala wezi hawawezi kuiba wala kuvunja. Kwa hiyo unaweza kumuuliza mwenzako, hazina yako wewe iko wapi? Mkiwa mnaendelea kubishabisha, nitavuta statement, naita malaika, leteni statement hapo. Leteni balance ya account. Unashangaa malaika wameshusha bank statement. Kwa hiyo kumbe kupata peke yake sio suluhisho. Unatakiwa kupata, lakini unatakiwa kuwa na ulinzi wa Yesu. Ndio maana kuna wengine vitu vimepata, lakini wapo wevi wamekuja wameiba. Kwa sababu wakiangalia hawaoni ulinzi wa Mungu. Hawaoni ulinzi wa Mungu. Hawaoni ulinzi wa Mungu. Hawaoni ulinzi wa Mungu. Wanakuja wanaingia tu wanaiba. Sasa leo siko kufundisha nondo la kutu nini. Hao wevi wanaongelewa na kina nani? Niko tu kukupa kanuni ili uweze kuongezeka kwenye hiyo potential ambayo umeibeba ndani yako. Sasa kuna kitu ambacho Mungu anataka ukifanya siku ya leo. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, neno la Mungu linazungumza kitu cha ajabu sana. Linazungumza kwa habari ya Yusufu. Yusufu alikuwa yuko gerezani. Lile gereza alikaa miaka mingi. Na alivyokaa kwenye lile gereza, kuna kitu kilikuwepo ndani ya Yusufu. Hicho kitu kilichokuwepo, kuna potential ilikuwepo ndani ya Yusufu. Na hiyo potential iliyopo ndani ya Yusufu, hakuna mwingine yeyote aliyokuwa nao katika nchi ya Misri. Lakini Yusufu akaendelea kukaa katika gereza. Yusufu akaendelea kukaa katika gereza. Mtu mwenye potential akaendelea kukaa katika gereza. Kuna watu hivi ninavyozungumza tayari mpo kwenye magereza. Mpo kwenye magereza ya umaskini, mpo kwenye magereza ya madeni, lakini ndani yako una potential kubwa. Alichokifanya Mungu akahakikisha anamwotesha ndoto Farao. Na alipomwotesha ndoto Farao, ndani ya nchi ya Misri hakuna yoyote wa kufasiri ile ndoto, kwa sababu potential ipo ndani ya Yusufu. Wakaitwa waganga, walivyoitwa waganga wakaja, wakaitwa wenye hekima wakaja, watu wote wakashindwa kufasiri ile ndoto. Lakini kuna mtu mmoja yupo gerezani, na huyo mtu ana potential inahitajika ndani ya taifa, na hilo taifa alopo ni taifa la ugenini. Anatokea Kanani, lakini yupo Misri. Waganga wameshindwa, waganga wameshindwa, wenye hekima wameshindwa, lakini yupo mtu mmoja, hakuna yoyote anayeweza kuchukua nafasi yake ndani ya hiyo nchi, ambaye ni Yusufu. Na hivi ninavyozungumza leo, kuna watu wana potential hapa ninavyozungumza kama Yusufu. Hakuna yoyote anayeweza kuchukua hiyo potential. Hakuna yoyote anayeweza kuchukua hiyo nafasi. Na ndoto imeishaotwa, nchi inasubiria Yusufu atoke gerezani. Shata bratus kapaya.
Yes, kata mradoska. Wanasubiria Yusufu atoke gerezani, na Mungu akamwotesha Farao ambaye ni mkuu wa nchi. Alivyomwotesha Farao, Farao akaita watu wote anaowategemea wakashindwa. Kuna watu unawaona wana majina lakini hawana Mungu. Wapo waganga, wapo wachawi, wapo wenye hekima lakini hawana Mungu kama wewe. Kama alivyokuwa Yusufu ana Mungu ndani yake, watu wapo wameshikilia nafasi lakini hawana Mungu kama wewe. Ndio maana wakati wako umefika sasa wa kuinuka. Wakati wako umefika wa kuinuka. Farao akasema, wakati anaongea mkuu wa waonyeshaji akamkumbuka Yusufu. Kuna watu baada ya leo mnaenda kukumbukwa. Sio mnaenda kukumbukwa na watu wadogo. Kwenye nyumba ya ikulu ya Farao jina lako linaenda kutajwa. Ikulu jina lako linaenda kutajwa. Unaenda kukumbukwa. Ile miaka uliosahaulika leo ni mwisho. Wanaenda kumbuka wewe ni nani. Kwa sababu katika nchi hakuna kama wewe. Katika nchi hakuna kama wewe. Katikati yetu hapo akina Yusufu, mmechelewa kwa muda mrefu, mmekaa kwenye gereza kwa muda mrefu. Neno la Bwana likamjia Farao ambaye hatamjui Mungu. Akasema mtoeni, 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 mtoeni. Akasema mtoeni, ili jambo hakuna yoyote anayeweza. Akasema mtoeni. Wakaenda wakamtoa Yusufu. Wakaenda wakamtoa Yusufu. Hivi ninavyoongea kuna watu ndoto zenu zipo nje ya nchi. Wakuu wameota ndoto lakini hakuna wa kufasiri. Kwa sababu hiyo potential ipo ndani yako. Kuna ndoto USA, hakuna yoyote, hata wenyeji wa USA hawezi kufasiri hiyo ndoto. Ila yupo Yusufu ambaye yuko Tanzania, anasubiriwa USA aende. Anasubiriwa USA aende. Kuna ndoto imeotwa China, hakuna ambaye anaweza kufasiri hiyo ndoto. Lakini yupo Yusufu ambaye anatokea Tanzania, anatakiwa kwenda China. Na akifika China watasema tupate wapi mtu kama huyu? Tumemtafuta miaka mingi, tupate wapi mtu kama huyu? Kuna watu ndoto zimeotwa UK, wanakusubiria wewe uende, kwa sababu ni Yusufu ambao umebeba tafsiri peke yako hiyo ndoto. Hakuna yoyote anayeweza kufasiri hiyo ndoto. There is a dream in Switzerland. There is no one to interpret. There is no one to interpret. There is a dream in America. There is no one to interpret. But the time has come. The time has come. Wana wa Mungu, wakati umefika. Na nilivyokuwa naomba, ghafla nikashangaa katika mkono wangu nimeshika pembe imejaa mafuta. Nikashika pembe imejaa mafuta. Namuuliza Roho Mtakatifu, hiki ni nini? Anasema sitaki wapate upako wa chupa. Nataka upako wa pembe ule uliokuwa juu ya Daudi, leo ndio utashuka juu ya watu. Ule upako uliokuwa juu ya Daudi leo unashuka juu ya watu. Upako ambao unaenda kuingiza kwenye historia, upako ambao unaenda kubadilisha maisha yako. Upako, upako, upako. Nikaona pembe inatiririka mafuta. Nikaona pembe inatiririka mafuta. Likanijia lile neno, likanijia lile neno ambalo Samuel aliambiwa, jaza mafuta kwenye pembe. Jaza mafuta kwenye pembe. Ule upako wa Sauli ulikuwa ni upako wa chupa, lakini upako wa Daudi ulikuwa ni upako wa pembe. Na akaambiwa jaza hayo mafuta mpaka miminike, jaza hayo mafuta mpaka mwagike. Ndio mafuta ambayo yanaenda kuwashikia watu leo. Ndio mafuta ambayo yanaenda kuwashikia watu leo. Ndio mafuta ambayo yanaenda kuwashikia watu leo. I see nations waiting for people. I see nations waiting for people. Arusha, Arusha, this is the time of revival. This is the time of redemption. This is the time of salvation. Arusha, Arusha, the time has come. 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 Hata hivi ninavyozungumza, naona mkono wangu umejaa upako. Umejaa upako. Umejaa upako. Umejaa upako. Kuna watu wanaenda kupakwa mafuta. Kuna watu wanaenda kupakwa mafuta. Nikajiuliza kwa nini Samueli? Samueli kazi yake ilikuwa ni kupaka mafuta wafalme. Samueli hapaki watu wa kawaida, ni kupaka mafuta wafalme. Leo nina upako, ninasimama kwenye nafasi ya Samueli. Nina upako wa kupaka mafuta wafalme, wale na upako wa kifalme. Yesu ni mfanyabiashara, lakini una upako wa kifalme, upako wa kifalme. Yesu ni mfanyabiashara, lakini upako wako sio wa kawaida. Naona mataifa yanasubiri, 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 naona mataifa yanasubiri. Wapo akina Daudi wanaotakiwa kuacha historia, waliotoka katika kuchunga Kondoo wanatakiwa waende kwenye dimension ya kimataifa, dimension ya international, dimension ya international. Wakati umefika wana wa Mungu kuheshimika ndani ya kanisa, na nitaanza kuachilia upako. Kuna watu Mungu ataanza kuwagusa nitakapoachilia upako. Leo ninasimama kwenye nafasi ya Samueli. Leo ninasimama kwenye nafasi ya Samueli. Samueli wana upako wa kupaka wafalme, sio watu wa kawaida. Upako wa kupaka wafalme. Kuna watu mna anointing ya kifalme, kuna watu mna wito wa kifalme, kuna watu mna wito wa kifalme. Arusha, Arusha, Arusha is the time of revival. Huu ni wakati wa mapinduzi. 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 Naona mtu mmoja akinyanyuliwa kutoka mavumbini na kuketishwa pamoja na wakuu. Naona mtu mmoja jina lake likitajwa Ikulu. Naona mtu mmoja akisafiri safari za kimataifa. Naona mtu mmoja akipata tenda Amerika. Naona mtu mmoja akipata tenda UK. Naona mtu mmoja akipata tenda Switzerland. Igazo, igazo, igazo. This anointing is too much. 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 It's too much. Rapo zoko roko zodo. Nasikia ndani yangu anataka anze kumimina hayo mafuta. Anataka anze kumimina hayo mafuta. Anataka anze kumimina hayo mafuta. Mafuta yamejaa. Mafuta yamejaa. Mafuta yamejaa. Mafuta yamejaa. Na nikamuuliza Roho Mtakatifu, leo utafanya nini? Akaniambia kuna malaika nimemwagiza. Kuna malaika nimemwagiza. Utakavyokuwa ukitaja hao watu, huyo malaika atakuwa akipita akiwapaka watu mafuta. Sata, sata, tata, tata, kata. Na ndivyo kuwa naomba, nikashangaa nguvu za Mungu zimenishukia mimi. Na akaniambia kama ilivyokuwa kwako ndivyo itavyokuwa ndani ya kanisa. Kuna watu naona bendera za mataifa. Kuna watu naona bendera za international. Kuna watu naona bendera za international. Kuna watu wanaingia Ikulu. Yesu, wafanya biashara wapo wengi, lakini hakuna wa kufasiri ndoto kama wewe. Yesu, wafanya biashara wapo wengi, lakini hakuna wa kufasiri ndoto kama wewe. Yesu, wafanya biashara wapo wengi, lakini wewe wa tofauti, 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 wewe wa tofauti. Wewe ni mpako wa mafuta wa Bwana. Wewe ni mpako wa mafuta wa Bwana. Kuna watu mmetokea familia za kimaskini, lakini leo mnavunja protocol. Leo mnavunja protocol. Kuna watu unaona viwanda ndani yenu. Kuna watu unaona viwanda ndani yenu. Kuna watu unaona kampuni ndani yenu. Hasakara, hasakala, sakala, riga sakala, egezegedagaza, raba zagadabagaza, raba baba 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 baba, rato brede kete brakata, ropo soko roko sokoto. Nyosha mikono yako juu. Nasikia nianze na kundi la kwanza. Malaika yupo tayari. Malaika yupo tayari. Kundi la kwanza ambalo naanza nao ni watumishi. Hey. Hakuna hata ambaye ataweza kuasha. Hakuna hata ambaye ataweza kuasha. Under this anointing. Kundi la kwanza ni watumishi. Ndani yako kuna utumishi wa kimataifa. Kuna ndoto, fasili ya ndoto ipo ndani yako. Dunia inasubiria. Nitavomruhusu malaika aanze kupaka mafuta. Manda bradiba. Nitavomruhusu malaika aanze kupaka mafuta, ataanza kupita. Wengine ni watumishi kwenye eneo la biashara. Wengine ni kingdom financer. Nitavomruhusu malaika aanze kupita, hii nguvu ya Mungu itashuka juu yako. Itakuwa ni confirmation ya neno la leo. Itakuwa ni confirmation ya neno la Mungu la leo, ya kwamba hichi kitu ni amina na kweli, ya kwamba hichi kitu ni amina na kweli. Wale watumishi wana upako wa kifalme, wapakwe mafuta sasa. Yes, malaika pita, wapakwe mafuta, wapakwe mafuta. Yesu anapaka mafuta. Naona mstari wa kwanza hapa, wanapakwa, wanapakwa. Yeah. Upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe. Wako wapi manabii? Wako wapi manabii? Wako wapi walimu wa neno? Wako wapi walimu wa neno? Yeah. Unatakiwa kufundisha revelation za kimataifa. Wako wapi? Yeah. Razo Razo, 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 razo. Riba baba baba baba. Wako wapi wachungaji? Wako wapi wachungaji? Wako wapi wachungaji? Unapakwa mafuta. Haya ni mafuta pembe. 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 Yesu unapakwa, unapakwa. Unapakwa, unapakwa. Unapakwa, unapakwa. Wako wapi wainjilisti? Wako wapi wainjilisti? Wako wapi wainjilisti? Unapakwa mafuta. Unapakwa mafuta. Unapakwa mafuta. Kuna kundi la pili. Kuna kundi la pili. Ili kundi limeitiwa biashara. Ili kundi limeitiwa biashara. Unatakiwa kuwa makini upako usikupite. Ili kundi limeitiwa biashara. Hao watu ni wafanya biashara wa kimataifa. Ndani yako kuna fasiri ya ndoto kwenye eneo la biashara. Hakuna yoyote anayeweza kufasiri hiyo ndoto. Baada ya leo biashara yako inaenda kusimama. Baada ya leo biashara yako inaenda kusimama. Baada ya leo biashara yako inaenda kusimama. Yesu, wapakwe mafuta, wapakwe mafuta, wapakwe mafuta. Wale wafanya biashara wa kimataifa, wale wafanya biashara wa kimataifa, wale wafanya biashara wa kimataifa, wale wafanya biashara wa kimataifa. Kuna wengine Yesu wana utumishi alafu wana biashara, wana utumishi alafu wana biashara, wana utumishi alafu wana biashara. Naona malaika anamimina hiyo pembe, anamimina pembe ya mafuta, anamimina pembe ya mafuta. Malaika anamimina pembe, pembe, pembe ya mafuta. Nimesimama kwenye nafasi ya Samueli. Nimesimama kwenye nafasi ya Samueli. Oh, rogozo, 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 rogozo. Regeshegede bagazogoda bagazigada. Rapapapa. Wafanya biashara wana upako wa kimataifa. Wafanya biashara ambao wanatakiwa kuingia Amerika. Wafanya biashara wanaotakiwa kuingia Asia. Wafanya biashara wanaotakiwa kuingia Europe. Watu wanapakwa mafuta. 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 Kuna hili kundi. Hili kundi Mungu ameombea ukuu. Mungu ameombea ukuu. Hawataki kuwa watu wadogo. Leo ukuu wako unatakiwa kufunuliwa. Kama Yusufu ukuu wako ulivyofunuliwa akiwa gerezani, ukaweza kumtoa katika gereza. Kuna watu wana upako wa Yusufu. Kuna watu wana upako wa Yusufu. Kuna watu wana upako wa Yusufu. Majina yao yanatakiwa kuitwa na wakuu. Wanatakiwa kuingia ikulu. Kuna watu wana upako wa Yusufu. Kuna yes, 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 ndo, ndo, ndo. Malaika wapake, wapake mafuta. Mimina, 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 mimina mafuta. Mimina mafuta, mimina mafuta, mimina mafuta, mimina mafuta, mimina mafuta, mimina mafuta, mimina mafuta. Wale wakina Yusufu wa Tanzania, wale wakina Yusufu wa Tanzania ambao baraka zao zipo nje ya nchi. Wakina Yusufu, Yesu unatoka kwenye hilo gereza, hautakaa tena, hautakaa tena, hautakaa tena. Wakuu wa nchi wanakusubiri. Wale wakina Yusufu wa kike, wale wakina Yusufu wa kike, wako wapi hao? Wako wapi hao? Wako wapi hao? Locate them now, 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 locate them now. Rabababababa, raga zaga ragada, riba baba baba baba, roto zogodo. Nimeona mtu mmoja amekaa kwenye kiti cha gold, alafu kile kiti kimezungukwa na bendera za mataifa mbalimbali. Kimezungukwa na bendera za mataifa mbalimbali. Ninasikia ndani yako kuna uongozi usio wa kawaida. Kama Yusufu, unatakiwa uwekwe juu ya nchi. Kama Yusufu alivyowekwa juu ya nchi ya Misri, kuna watu wanatakiwa kuwekwa juu ya nchi. Yes, kuna watu wanatakiwa kuwekwa juu ya nchi. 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 Yeah! Yeah! Kuna watu wanatakiwa kuwekwa juu ya nchi. Juu ya nchi, juu ya nchi, juu ya nchi. Yes, ndo, ndo. Anointing of elevation, anointing of elevation. Watu wanapandishwa mpaka juu ya nchi. Watu wanapandishwa mpaka juu ya nchi. Wale wanaotakiwa kuingia ikulu, wale wanaotakiwa kuingia bungeni, watu wanapandishwa, watu wanapandishwa, watu wanapandishwa, watu wanapandishwa. Elevation, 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 elevation. The anointing of elevation, the anointing of elevation. Wale viongozi, viongozi wa kimataifa, wale viongozi wa kimataifa. Kuna kundi lingine. Ili kundi ni zaidi ya wafanyabiashara. Hao watu tunawaita investors, wawekezaji. Ni zaidi ya wafanyabiashara. Kuna watu ndani yenu mna viwanda. Mna viwanda.
Ulikuwa unasubiria siku ya leo hiyo pembe imiminwe. Kuna watu ndani yenu mna viwanda. Kuna watu ndani yenu mna viwanda. Kuna watu ndani yenu mna viwanda. Wale ambao ni investors wanatakiwa kuanzisha vitu vikubwa vitavovusha nchi. Wanatakiwa kuvusha vitu vikubwa. Wanatakiwa kuanzisha vitu vikubwa vitavovusha nchi. Yesu, upako pembe, upako pembe, mimina. Malaika mimina, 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 mimina. Yesu, upako pembe. Watu wanapakwa mafuta, watu wanapakwa mafuta, watu wanapakwa mafuta, watu wanapakwa mafuta, watu wanapakwa mafuta. Rege jegede baka zogodo, rebo zogodo bregede. Watu wanapakwa mafuta, mafuta pembe, mafuta pembe, mafuta pembe, mafuta pembe, mafuta pembe, mafuta pembe, mafuta pembe. Wale walioitwa kwenye uongozi, watu wanapakwa mafuta, watu wanapakwa mafuta, watu wanapakwa mafuta pembe. Wanatakiwa kuingia kwenye historia. Huu ni upako wa kifalme, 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 huu ni upako wa kifalme. Praise team ataenda kuabudu nyimbo moja. Fill me up until I overflow. Bado kuna upako. Bado kuna upako. Bado kuna upako. Upako upo wa kutosha. Sitamani mtu aondoke kama alivyokuja. Sitamani mtu aondoke kama alivyokuja. Sitamani mtu aondoke kama alivyokuja. Connect. Connect, connect. Yes. Yes. Hey, hey. Lanto bradiba suta. Lege zegede bakasotoko. Funga macho yako, nyosha mikono yako.
Yes, ni upako, upako, upako wa pembe, upako wa pembe, Upako wa pembe kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, watu wanapokea upako wa pembe kwenye biashara, upako mpya wa pembe kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, watakimbia, watakimbia kwenye biashara. Upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe kwenye biashara, upako wa pembe kwenye biashara, watu wanapokea, watu wanapokea upako, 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 upako wa pembe, upako wa pembe kwenye biashara, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea upako, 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 watu wanajazwa upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, upako, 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 watu wanapokea, watu wanapokea. Ninaona kwenye biashara watu wanakimbia, watu wanakimbia, maana ni upako wa pembe umewashukia leo, umewashukia leo, upako, upako, upako. Wale wanaofanya biashara, wale wenye makampuni, wale wenye makampuni, upako, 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 upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe kwenye biashara, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea biashara. Biashara zinabadilika, biashara zinabadilika. Upako, upako, upako wa pembe, upako wa pembe kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea upako wa pembe, upako wa pembe. Ninaona watu wanaenda kupata promotion. Upako wa pembe umeshuka, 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 umeshuka sasa kwenye promotion. Unaenda kuwa promote sasa, unawabadilisha, unawanyanyua, unawanyanyua kwenye nafasi. Upako, upako, upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe kwenye kasi, kwenye kasi, watu wanapata promotion, watu wanapata promotion. Upako, upako wa pembe, upako wa pembe, ule upako uliomketisha Daudi kwenye kiti cha kifalme, uliomketisha Daudi kwenye kiti cha kifalme, umeshuka sasa, umeshuka sasa, umeshuka sasa, umeshuka sasa. Watu wanaenda kukaa ikulu, watu wanaenda kukaa kwenye viti, kwenye viti vya juu, kwenye viti vya juu, maana ni upako, upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe. Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe. Watu wanapokea promotion, maana ni upako wa pembe, upako wa pembe umeshuka sasa, umeshuka. Upako, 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 watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea. Ninaona watu vyeo vinabadilika, vyeo vinabadilika, vyeo vinabadilika, maana upako wa pembe umewashukia leo, umewashukia leo. Wanaenda kukaa vyeo vikubwa zaidi, vyeo vikubwa zaidi ambavyo hawajawahi kuviwaza kabisa, maana ni upako wa pembe, upako wa pembe umewashukia, umewashukia. Upako wa pembe ulipomshukia Daudi, ulipomshukia Daudi akaketishwa kwenye kiti cha kifalme. Huo upako umewashukia watu leo, unawashukia watu leo. Watu wanaenda, wanaenda vyeo vikubwa, vyeo vikubwa, vyeo vikubwa. Ninaona watu wanapokea promotion, watu wanapokea promotion, maana upako, upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe umewashukia, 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 umewashukia. Upako, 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 ni upako wa pembe, ni upako wa pembe. Watu wanapata promotion, watu wanapata promotion, watu wanapata promotion, watu wanapata promotion. Upako wa pembe, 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 upako. Yesu, watu wanapokea kazi. Ninaona watu wanapokea kazi, wameomba Mungu siku nyingi. Upako unawapeleka kazini sasa, unawapeleka kazini sasa. Upako wa pembe unawapeleka kazini, unawapeleka.
Kazini, unawapeleka kazini. Upako wa pembe, upako wa pembe unawaketisha kwenye hivyo viti, kwenye hivyo viti. Oh, naona watu wanaenda kuwa mabosi kwenye ofisi zao, watu mabosi kwenye ofisi zao. Rapashakata, rapasakato, rapakato prakato, rapasokoto, rapashakata prakato, rapakasoto. Upako wa pembe, watu wanakuwa mabosi, wanakaa kwenye viti vya mabosi, watu wanakaa, watu wanaketishwa na upako wa pembe, na upako wa pembe, watu wanaketishwa, watu wanaketishwa, watu wanaketishwa. Upako, upako, upako ni paradigm shift. Watu wanabadilishwa, watu wanaketishwa, watu wanaketishwa. Upako, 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 upako wa pembe. Rapasakata, rapashakato, rapakato prakato, rapakasoto, repakata prakato, rapashakata, repakato prakato. Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea. Wengine walitakiwa kuwa kwenye nafasi za ukoo, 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 kukaa kwenye viti pamoja na ukoo. Upako, upako unashuka juu yako sasa, unaketishwa, unaketishwa kwenye hicho kiti cha ukoo, kwenye hicho kiti cha ukoo, unaketishwa sasa, unaketishwa sasa, unaketishwa sasa. Maana ni upako wa pembe, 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 maana ni upako wa pembe. Unabadilisha kabisa, una change history. Ninaona historia za watu zinabadilika, naona historia za watu zinabadilika, naona historia za watu zinabadilika, maana upako wa pembe umewashukia, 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 umewashukia. Historia za watu walikwambia utaolewa, huo upako umekushukia sasa, umekushukia sasa. Upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe unawaingiza watu kwenye ndoa. Huo upako, huo upako, huo upako wamezuia siku nyingi, watu wanaingia kwenye ndoa, watu wanaingia kwenye ndoa, maana ni upako wa pembe, maana ni upako wa pembe, maana ni upako wa pembe. Watu wanaingia kwenye ndoa. Upako, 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 upako. Watu wanapokea, wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea upako wa pembe, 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 upako wa pembe. Wanapokea ndoa, wanapokea ndoa, wanapokea ndoa, wanapokea ndoa. Upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe. Watu wanapokea ndoa, maana ni upako wa pembe, maana ni upako wa pembe, maana ni upako wa pembe, upako wa pembe. Shata prakato, rapasaka prakato, rapashata, rapakato prakato, rapastota, rapato prikataka prikato, ripakato preketeke prokoto, rapashata, rapakato prakato, rapakasoto, rekata prakato, rapakasokoto, rekapakatakasho. Ninaona watu wanabadilishwa kazi, wanabadilishwa kazi, wanaenda kazi, wanaenda kazi, wanaenda kazi zenye mishahara mikubwa zaidi, zenye mishahara mikubwa zaidi, zenye mishahara mikubwa zaidi. Ninaona watu wanabadilishwa kazi, wanaenda kazi zenye mishahara mikubwa zaidi. Upako wa pembe, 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 upako wa pembe. Watu wanabadilishwa kazi. Ninaona anaingia kazi, ana mshahara una double, mshahara una double, mshahara una double, mshahara una double. Rapasoto, rapasoko, mshahara una double. Ninaona watu, mshahara una double, anabadilishwa kazi, mshahara una double, una double mara tatu, ni mara tatu, ni mara tatu. Rakaprato, rapa rapakata prakato, rapakato, rapakato prakato, rapasakata, rapasakato, rapakato prakato. Ninaona kuna watumishi, ninaona kuna watumishi wanaingia dimension nyingine, maana ni upako, ni upako wa pembe, ni upako wa pembe, ni upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe. Watumishi wanaenda dimension nyingine, wanaenda dimension nyingine. Upako wa pembe umewashukia sasa, umewashukia sasa, umewashukia sasa. Upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe. New dimensions, new dimensions, new dimensions.
Rapakata prakato, rapakasoto, rapakata prakato, rapasokoto, rapapapapa. Ninaona upako wa pembe unashuka kwa watu, unawakutanisha na wako, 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 unawakutanisha na wako. Rapasokoto, rapakata prakato, rapasokoto, rapashakata, rapakato prakato, rapakasoto. Upako wa pembe, upako wa pembe ukukutanishe na wale wako, na wale wako, na wale wako, na wale wako. Upako wa pembe unakukutanisha, unakukutanisha. Ni divine connection, ni divine connection, ni divine connection. Maana upako wa pembe umewashukia watu, umewashukia watu, umewashukia watu. Rapasakata, rapasakata, rapakata prakato, rapashakata, rapakata prakato, rapasokoto, shakata prakato. Ninaona new divine connection, new divine connection. Upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe. Rapa pa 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 pa, rapa sokoto. Watu wanapokea, watu wanapokea, maana upako wa pembe umeshuka, maana upako wa pembe umeshuka. Watu wanapokea divine connection, connection na wako, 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 connection na wako. Upako wa pembe unakukutanisha na wako, unakukutanisha na wako, unakukutanisha na wako. Upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe unakutanisha na wako, unakutanisha na wako. Upako wa pembe, upako wa pembe. Rapa sakato, rapa shakata kaprakato, rapa shakata, rapa sakata prakato, shakata prakato, rapa sakata prakato, rapa sakata, rapa sakata, rapa shakata. Ninaona kuna watu ambao wamekuwa wakiishi maisha ya kimaskini. Huo upako wa pembe unabadilisha, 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 unabadilisha. Upako wa pembe unabadilisha maisha ya mtu hapa, unabadilisha maisha ya mtu hapa, unabadilisha. Huo upako wa pembe unabadilisha maisha ya kiuchumi, yanabadilika, yanabadilika. Huo upako, huo upako, huo upako, huo upako, rapa pa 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 pa. Huo upako wa pembe, upako wa pembe, upako wa pembe una shift maisha ya watu, una shift ya watu. Umeishi kwenye umaskini siku nyingi, upako, upako una change sasa, unabadilisha sasa, unabadilisha hiyo hali sasa. Rapa pa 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 pa, rapa pa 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 pa, rapa sakata, rapa shakata, rapa kato prakato, rapa sakata prakato, rapa kosoprokoto, repakata prakato. Upako wa pembe, upako wa pembe unabadilisha maisha ya watu, unabadilisha maisha ya watu, unabadilisha maisha ya watu. Upako wa pembe, upako wa pembe unabadilisha maisha ya kiuchumi, maisha ya kiuchumi ya watu yanabadilika, yanabadilika, yanabadilika. Watu wanabadilishiwa, watu wanabadilishiwa, maisha yao yanabadilika. Rapa sakata, rapa soprakato, rapa kato prakato, rapa koprakata kaprakato, repo stoprakadia, repa pa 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 pa, repo koprakato, repa shata paragato, leko prakadigo pregede, leko prakadogo prakato. Watu wanabadilishiwa maisha, watu wanabadilishiwa maisha. Wamekaa kwenye umaskini wako siku nyingi, leo wanabadilishiwa. Upako wa pembe ulibadilisha maisha ya Daudi, ulibadilisha maisha ya Daudi kutoka kwenye nyumba ya Yese akaanza kukaa ikulu, akaanza kukaa ikulu. Upako uko juu yako sasa, upako, upako, upako wa kifalme, upako wa kifalme, upako wa kifalme, upako wa kifalme. Rapasakata, rapasakata, rapapapapapa, repakoto prakato, repashakata, rekata prakato, repasopopopopo, ropoko prakato, rekata prakato, rekoto prakato, rekata prakato, shakato,
We need more. Holy Spirit,
rapasokoto, rapashakata prakato, rapasoko prakato, rapasakata, shata prakato, rapakata prakato, repaso prakadia, rapakata papa papa papa, rapaso prakata, shekata pari, rekoto prakata prakato, rapa papa papa papa, Ropo sopa pa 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 riba ropra kata prakato rikata paso prakadi leko poso prikata prakato rapa shakata leko praka soprekete oko prakadia. Historia za watu zinabadilika, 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 zinabadilika. Historia za watu zinabadilika. Ropo soprakata prakato ropo shoto prakata prakato rapakata prakato ropo koso prakata prakato shakata prakato rapa sakata prakato rekata prakata. Historia za watu zinabadilika, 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 zinabadilika. Rapa pa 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 shakata prakato. Upako, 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 upako zaidi, upako, upako, upako. Ninaona upako wa direction. Kuna watu wanatakiwa kwa kwenye biashara za madini. Rapa huo upako unawadirect sasa, unawadirect sasa. Umejaribu kuingia hiyo biashara siku nyingi, lakini imekuwa ikiwa ni ngumu. Huo upako unashuka sasa juu yako, unashuka sasa juu yako. Rapa pa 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 kato prakato rapa shakata leko posto praka praka prako riko prakata prakato repa so prakadi repa yato bodo ledo podo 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 repo koto prakata pregete shakata lado si prakata pa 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 shekete pekete. Watu wanadirectiwa, watu wanaongozwa, wanaongozwa kwenye biashara, kwenye biashara ambazo Mungu alikusudia wazifanye. Huo upako wa kuongoza kwenye biashara ambazo Mungu aliwaongoza wafanye unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa. Rapashata rekoto prakato rapapapapapa rapakato prakato rekoto prakataka prakato rapashakata rapakoto popopopopo ropakoto praka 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 po raprikato prikato prokoto rikota prakatakato shakotikataka koto rikoto prakataka prakato riko prakataka prakato. Huu ni upako wa divine directions, divine directions kwenye biashara ile ambayo utakiwa kuifanya. Rapasakata. Naona watu wanaongozwa kwenye biashara wanazotakiwa kufanya, wanaongozwa. Rekoto praka pa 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 reko praka prege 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 rapasokoto shekata prakato leko prakata pa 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 reko prege tekeso rekata pa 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 rekata prakato rapa pa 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 ropoko prege tekeso rekata kashokoto rekakatokoto shata prikato riko preke soprakato repo po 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 reko prakata prakato reke sokoto shatabayakado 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 sheketege pekete shako prakata prakato prokoto korobosha karabasota shakarabaso rapapa rapakoropo sokoto rika praka shaprado zipalata prakato rapakata prakato rika basto priki daga bagabagabo sheprakata prakato ripa sopa pa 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 rapakoto prokoto prokoto rika paste petakato sheprita tatatoto rika pakatiko toko teke toko tokoto rika toko prokoto ripata tito to rikata koshalita katakato repaka papa repa papa papa reko popo popo rika patoko prokoto rika pashata prakato reko sokoto sokoto rekata prakata prakato shata prakata shia proto prakata papa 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 repo popo popo reko pakato prikitike peketoko pokoto shalita paretakato shado prakata prakato repa papa papa rapakata prakato shato preketeke sokoto. Upako wa kukuketisha kwenye ile nafasi uliotakiwa uketi, wamezuia siku nyingi, leo upako uko juu yako. Rapata prakato rapakasto prakato rekopoto prekataka prakato zipata prakato shata prakato rekata papa papa raka papa papa reko prakata prekato zopa shata prakato rekata prakato rikata parakata shata prakato zopa katikoto kota kata koto koto rekoto prikiteke pakato rapakata prakato Sopreketeke soprokotokotokoto rekata prakatakaso rekato. Unakaa kwenye hiyo nafasi, unakaa kwenye hiyo nafasi, maana upako wa pembe, maana ni upako wa pembe. Kuna watu wanatakiwa kukaa kwenye hizo nafasi kubwa, kwenye hizo nafasi kubwa. Ropo soprikata prekata zekata prakato rapapapapa rapakoto preketeke prokoto rapashata leko preke stopraka sopre leko potokotokoto rekata prakato preketoko prokotoko prekete zipakata prakato rapashtopa papa papa reko prakataka prakato ropo stoprakato shakatakato shekato prakato reko prakata prakato reko prikataka prakato. Unakaa kwenye hiyo nafasi, unakaa kwenye hiyo nafasi, maana ni upako, maana ni upako wa kukuketisha. Ropo sopra papa ropo sopopopopo reko praka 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 reko prakataka prakato lebo sopa shati katakato sheto prekete sopraka papa yepo popo popo reko praka sopraka toko sokoto reka shata prakata rekata parato zepakato prokoto ropoko prakaso.
Who you are. We declare that is who you are. Oh, that is who you are. That is who you are. Oh Lord, that is who you are. Yes, God, that is who you are. Only you, God, that is who you are. Yeah, yeah, yeah. Oh, that is who you are. Yeah, that is who you are.
Nyosha mikono yako juu. Ukisoma neno inasema Daudi alipopakwa mafuta ya pembe, Roho wa Mungu akashuka juu yake. Roho wa Mungu akashuka juu yake. Kuna watu mnatakiwa kujazwa Roho Mtakatifu kulingana na hiyo assignment ambayo ipo ndani yako. Hauwezi kufika bila kujazwa na Roho Mtakatifu. Kuna package kwa ajili ya hicho ulichokibeba, kwa ajili ya hiyo potential, kwa ajili ya hiyo potential, kwa ajili ya hiyo potential. Nitapomruhusu Roho Mtakatifu apite, kuna watu uwepo wa Mungu utawafunika. Kuna watu uwepo wa Mungu utawafunika. Unajazwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya hiyo assignment. Ndio maana kama ni msomaji mzuri wa neno, Daudi alishinda vita vyote. Daudi alishinda vita vyote. Hakuna vita ambayo Daudi alishindwa. Yes, huo upako. Yes, Roho Mtakatifu wajaze sasa. Wajaze sasa. Wajaze sasa. Yes, ufalme sio kitu chepesi. Unahitaji nguvu. Yes, wajaze. Wajaze. Nasikia ni wachache. Hii portion ni kwa ajili ya watu wachache, sio wengi. Wajaze. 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 Wale wanaotakiwa kubadilisha historia ya nchi. Wale wanaotakiwa kubadilisha historia ya nchi. Hauwezi kwa nguvu zako mpaka kujaze. Wajaze sasa. Wajaze sasa. Kuna watu baada ya maombi mtaanza kuona maono kule unakoelekea. Na kabla hujapata ataki, Mungu atakuonesha maono. Huu upako sio kawaida. Kuna watu macho yenu yanafunguliwa na masikio yanafunguliwa. Hautaomba kama kipofu. Hautaenda safari yako kama kipofu. Wajaze! Wajaze, wajaze. Wako wapi akina Daudi? Wako wapi akina Daudi? Wako wapi akina Yusufu? Wakina Yusufu, wakina Yusufu. Wanaotakiwa kupeleka familia zao Gosheni. Wanaotakiwa kupeleka familia zao Gosheni. Yesu, wanajazwa sasa. Wanajazwa sasa, wanajazwa sasa. Wanajazwa sasa, wanajazwa sasa. Nimeona ua mweupe juu ya kichwa cha mtu. Kuna mtu Mungu anakupeleka kwenye dimension ambayo hujaingia. Yes. Kwenye dimension ambayo hujaingia. Utakuwa unasikia sauti ya Mungu clear. Na utakuwa unauliza maswali anakujibu. Yes. Yes, yes, yes. I'm seeing a dove coming upon you. Yes.
Naona huwa anatua juu ya kichwa cha mtu kama alivyotua kwa Yesu. Kuna watu mbingu zinakufunukia, mbingu zinakufunukia. Mungu anakutambulisha, anakutambulisha kwamba ulichokibeba ni kikubwa. Yes, potential inafunuliwa sasa. Potential yako inafunuliwa duniani. Wataiona, wataiona. Potential, potential inafunuliwa. Potential za watu zinafunuliwa. Zinafunuliwa. Potential. Yes, ilijificha kwa muda mrefu. Leo inafunuliwa. Leo inafunuliwa. Walikudharau kwa muda mrefu. Leo inafunuliwa. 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 Yeah. Connect, kuna kitu sio cha kawaida. Kwa sababu nimeona mtu mmoja ana malaika wanne, wawili huku, wawili huku. Alafu kila neno wanaotamka wale malaika wanaingia kazini. Hey, hey, hadi ushers mnatakiwa kuwa makini. The anointing is flowing. Mnatakiwa kuwa makini. Mnatakiwa kuwa makini. Mnatakiwa kuwa makini. Yes, hadi wahudumu mnatakiwa kuwa makini. Kwa sababu upako unakuja juu yako. Nimeona malaika wanne. Unapewa, yes, unapewa malaika wanne. Watakuwa wanatembea na wewe. Kwa sababu anointing iliyopo ndani yako, potential iliyopo ndani yako ni ya kifalme, ni ya kifalme. Na I see four angels. I see four angels. Yeah. Rabba ba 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 sata brata ba. Riba sabra da ba da ba da ba sata ba. Rabba ba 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 sata. Hey, my God, my God. Kuna watu Mungu anaingia agano na wewe. Anaingia agano la kitumishi. Hapa ni mahali patakatifu. Pale ambapo Musa alikutana na Mungu ndo hapa. Yesu unaingia agano, unaingia agano. Yesu unaingia agano. Ameona mateso ya watu wake. Ameona mateso ya watu wake. Anaingia agano na wewe. Anaingia agano na wewe. Anaingia agano na wewe. Anaingia agano na wewe. Kuna watu unasikia sauti sasa. Kuna agano Mungu anaingia na wewe. Kuna agano Mungu anaingia na wewe. Anaingia na wewe kama Musa. Umechunga kwa muda mrefu kama Musa alivyochunga kundi la Yetro. Yesu, wakati wako wa kuokoa umefika. Ameyasikia mateso. Ameyasikia mateso watu wake walioko Misri. Wewe unatakiwa kuwatoa. Potential iliyopo ndani yako inatakiwa kuwatoa. Nasikia Roho Mtakatifu anasema nikae hapa mpaka potential za watu wote zifunuliwe, mpaka zote ziwe unlocked, ziwe unlocked, ziwe unlocked. Ziwe unlocked, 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 ziwe unlocked. Yes, kuna mtu unaenda kufanya vitu vikubwa ndani ya muda mfupi. Kwa sababu hao malaika wanne nimeona wanaleta vitu. Nimeona wanaleta tu vitu. Nimeona tu wanaleta vitu. Nimeona tu wanaleta vitu. Kila unachoomba wanaleta tu. Wanaleta, wanaleta. Naona package za dhahabu. Wanaleta tu, wanaleta tu, wanaleta. Naona wanaleta vitu, wanaleta vitu, wanaleta vitu. Yes, unatakiwa utap hii anointing. I see four angels for you. I see four angels for you. I see four angels for you. Yes, wanaenda kusanya vitu hapa duniani, wanaleta kwenye miisho ya nchi, kwenye miisho ya dunia, wanaenda mataifa mbalimbali, wanakuletea wewe. Yes, I see four angels, four angels, four angels, four angels, four angels. Na our angels, hiki kitu sio cha kawaida. Nimeona ghafla our angels wanapanda kwenye gari la chariot. Yes, wanapanda kwenye gari la chariot. Ni wale malaika wenye kasi. Ni wale malaika wenye kasi. Naona wako kwenye gari la chariot, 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 chariot. Maana yake hao malaika wanavyotembea na ndio wanavyokuwa unatembea. Utakuwa unaenda kwa kasi. Utakuwa unaenda kwa kasi. You are going to move like a chariot. You are going to move like a chariot. Yes, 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 yes. Kama gari la farasi. Kama gari la farasi lile lilomtokea Elia. Kuna watu inatokea sasa. Kuna watu inatokea sasa. Wale wakina Yusufu, wakina Yusufu ambao mataifa wanasubiria. Yes, your potential. Your potential, your potential. Kuna watu, nyosha tu mikono yako. Kuna watu Mungu amewaita kwa ajili ya kuvusha familia zenu kwenye aibu. Kuna watu mkiangalia familia zenu mnazotokea, maisha sio mazuri. Wana struggle. Lakini leo under this anointing, under this anointing, hauendi kuvuka peke yako. Kuna watu unaenda kuvuka nao. Utapomruhusu Roho Mtakatifu apite, kuna watu wataona nguvu imekuja kwenye mkono wako wa kuume. Maana yake umepewa mamlaka ya kuwavusha. Kila utaotamka litakuwa amina na kweli. Yes, Roho Mtakatifu, wale ambao unataka kuwapa nguvu kwenye mkono wa kuume, kwenye mkono wa kuume kwa ajili ya kuvusha wazazi wao, Kwa ajili ya kuvusha waume zao, kwa ajili ya kuvusha watoto wao. Kwenye mkono wa kuume kuna upako unakuja, huwezi kuvumilia upako. Kuna upako unakuja kwenye mkono wa kuume. Rabasa rababababababa rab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 a rababababababa rabababababa rabababababababa rapapapatapata rabababababa. Kwenye mkono wa kuume, kwenye mkono wa kuume, kwenye mkono wa kuume naona mafuta yanatiririka, naona mafuta, naona fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing, fresh anointing. Hey, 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 yeah, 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 yeah. Rabababababa, rabababababa, rababababa, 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 rababababa. Kuna mtu mmoja naona umenyosha mkono. Baada ya kunyosha mkono vitu vinakufuata. Nimeona magari yanakuja, nimeona nyumba zinakuja. Hiyo ndio authority uliopewa kwenye mkono wa kuume. Naona ume stretch your hand, alafu vitu vinakufuata, alafu vitu vya thamani vinakufuata. Nimeona umenyosha mkono wako, alafu vitu vya thamani vinakufuata, biashara zinakufuata, opportunities zinakufuata, makampuni yanakufuata. Wale waliopewa upako kwenye mkono wa kuume, kwenye mkono wa kuume, kwenye mkono wa kuume.